Mtu mmoja anasimulia na kuhadithia kwa kusema kuwa siku moja nimekwenda hospitalini na baada ya vipimo na ukaguzi wa mwili wangu kwa daktari, basi alikuja majawabu yasemayo kwamba mimi nimesibiwa na kuathirika na magonjwa hatari ya saratani. Mtu huyu anazidi kusema ya kwamba toka siku hiyo baada ya kurejea nyumbani, anasema simanzi zangu, matatizo yangu, wasiwasi wangu, misukosuko na tabu ya kila aina katika maisha yangu, mawazo ya kujiuliza kesho nakula nini, na kunywa nini, navaa nini, nalala wapi, nahudumikia vipi familia yangu. Anasema matatizo yote haya basi yalikuwa ni madogo sana mbele ya mtihani huu ambao umekuwa kwangu ni mkubwa, ambao ni maradhi ya saratani. Kisha akazidi kusema kwamba nikazidi kujiuliza, je, ni kwa nini mtu asubirie kufika katika hali kama hii ndipo agundue ya kwamba kumbe matatizo yake mbele ya neema anazozimiliki za Muumba mbingu na ardhi, basi matatizo hayo ni madogo sana. Na ndipo ulipo ufaulu, enye vipenzi katika imani, pale aliposema Muumba mbingu na ardhi, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ili mupate kufaulu. Leo hii unasubiri upate na makubwa ili ujue kumbe uliokuwa nayo sasa hivi ni madogo mbele ya hilo kubwa unaloishi nalo. Zikumbuke neema za Muumba mbingu na ardhi na zihisi katika maisha yako, usiache zikazoeleka, kwa sababu kila siku ukiamka unazo. Ndipo pale mmoja kati ya wanazuoni na wataalamu wakubwa wa lugha ajulikanaye kwa jina la Ibn Faris, maisha yake yalikuwa ni maji na mkate. Basi wenzake walimfuata na kumuuliza, hivi unaishi vipi? Akasema, ninaishi kwa mkate na maji. Wakamuuliza, inawezekana vipi? Ndipo hapo alipoimba ushairi wake kwa kusema, maun wa khubzun wa dhillun dhaka naimu lajallu, maji na mkate na kivuli cha kukaa na kustarehe, basi hizo ni neema zilizokuwa kubwa sana. Kafartu ni'mata rabbi in qultu inni muqillu. Akazidi kusema ya kwamba nitakuwa nimezikufuru neema za Mwenyezi Mungu ikiwa nitadai na kusema ya kwamba mimi ni mpungufu, sina nacho ishi nacho au sina cha kuishi nacho. Enyi vipenzi katika imani, ukweli wa furaha umejificha kunako kugeuka kuliani kwako na kushotoni kwako, mbele na nyuma yako, juu na chini yako, kuzitizama neema ulizo nazo na unazoishi nazo na kuridhia kwa kile kinachoendelea katika maisha yako. Dumuni katika kheri, upendo na amani, utiifu pamoja na taa yake Mola Mannani. Kwa zenu njema dua, msinisahau kwenu vinywani.